Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondoa tatizo la ukatikaji umeme nchini, serikali imebuni na imeanza utekelezaji wa mradi kabambe wa Gridi Imara unaolenga kuboresha upatikanaji wa umeme nchini kwa kufanya uboreshaji mkubwa kwenye miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Katika mradi huo, pamoja na kazi nyingine, jumla ya kilomita zipatazo 3930 za njia ya kusafirisha umeme zitajengwa, jumla ya vituo vikubwa vya kupoza umeme 62 vitajengwa na kilomita zipatazo 2572 za njia ya usambazaji wa umeme zitajengwa. Katika kutekeleza mradi huu, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutatua changamoto ya upungufu wa umeme nchini, serikali inaendelea na jitihada za kuongeza uzalishaji umeme kupitia vyanzo mbalimbali kama vile gesi, maji, umeme jua na upepo. Miradi hiyo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Inatarajiwa kuwa utekelezaji wa miradi hiyo utakapokamilika utaondoa kabisa kero ya ukatikaji wa umeme nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nisikitike sana kwamba sijui kama swali langu lilieleweka vizuri, kwa sababu mimi nilitaka kufahamu kwa nini umeme unakatika katika kwenye maeneo ya biashara. Sikutaka kwamba kwa nini unakatika kwenye nchi nzima, kwa sababu najua tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, ningetamani kufahamu nini mkakati wa serikali kuacha maeneo ya biashara nyakati za mchana waweze kufanya kazi kwa kuto kukata umeme, na umeme huo mkakata nyakati za jioni ili kama kuna matengenezo yoyote yaweze kuendelea. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme umekuwa ukikatika mara 5 kwa siku katika siku 7 katika soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo ni sehemu ambayo wafanyabiashara wengi sana wanafanya biashara zao. Je, serikali ina mpango gani wa kuondoa mgao wa umeme katika soko la Kariakoo na maeneo mengine ya biashara nyakati za mchana ili watu waweze kufanya biashara zao na usiku waendelee na utaratibu wao? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwaifunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na la kwanza la jumla kwamba umeme unapokatika hauchagui sehemu za kukatika kwa sababu njia inakuwa ni ndefu sana, lakini kwa sababu serikali inafahamu kuna changamoto hiyo, ndiyo sasa imetengeneza mradi ambao unaenda kuondoa matatizo ya ukatikaji umeme katika maeneo yote nchini, lakini kwa umaalumu wa maeneo ya biashara kama ambavyo Mheshimiwa Mwaifunga amesema. Mwezi wa pili katikati, mbele ya Mheshimiwa Rais tunatarajia kusaini miradi ya kupeleka umeme kwenye maeneo maalum ya kibiashara ambayo imeanzishwa project inayoitwa Project Mapato katika shirika letu la TANESCO, na ikilenga hasa kwenye maeneo haya ambayo ni ya kibiashara ili ipate umeme wa uhakika muda wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umahususi wa soko letu la Kariakoo, nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba soko la Kariakoo linapokea umeme kutoka kwenye vituo vya kupoza umeme vinne vya Ilala, vya Posta, vya Mnazi Mmoja na vya Station, na inapokea umeme kwa njia za kuleta umeme tunazoziita feeders 13 kutoka kwenye haya maeneo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba haya maeneo yanasaidiana katika kupeleka umeme kwenye eneo hili. Ni kweli kwamba eneo la Kariakoo linapata shida ya umeme mara kwa mara, lakini ni kwa sababu ya shughuli ambazo zinaongezeka pale na pengine tunakuwa hatuna taarifa. Lakini tulichokubaliana ni kuongeza uwezo wa transformer zilizoko kwenye eneo lile ili kuhakikisha kwamba umeme unapatikana muda mwingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kugawana umeme huyu apate mchana apate usiku ni kulingana na maeneo ya mahitaji, kwa sababu kuna maeneo mengine ya biashara yanahitaji umeme mchana na mengine yanahitaji usiku na pengine ni muda wote. Nachoweza kuhakikishia waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali imejipanga kuhakikisha maeneo yote ya kibiashara yanapata dedicated lines maalum kwa ajili ya kuhakikisha umeme unapatikana muda wote katika maeneo hayo, na hilo litafanyika kupitia hiyo project Mapato, lakini na TANESCO pia itaendelea kulitizama eneo la Kariakoo kama eneo maalum la kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha umeme unapatikana muda wote.
Mheshimiwa Ndaisaba Luhogo, nimekuona.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Ngara ni miongoni mwa majimbo ambayo bado yanakata hazijawahi kuona hata nguzo moja ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalani kata ya Bugarama, Keza, Kibogora pamoja na Mganza Wananchi hawa hawajafikiwa na miundombinu ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kuiuliza serikali, ni lini wananchi wangu hawa watapelekewa huduma ya umeme? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Ndaisaba George Luhoro, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yote ya kata na vijiji ambayo hayakuwa na umeme yako katika mpango wa REA awamu ya pili, awamu ya tatu mzunguko wa pili ya upelekaji wa umeme katika maeneo hayo, na mradi huo tunatarajia ifikapo mwishoni mwa mwaka huu uwe umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna maeneo yamesuasua kwa muda mrefu katika upelekaji wa umeme na mkoa wa Kagera ikiwa ni mmojawapo. Tumechukua jitihada za makusudi za kukaa na wakandarasi hao na kuwasimamia, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika muda mfupi sana ataona wakandarasi wakirudi kwenye maeneo hayo kuweza kufanya kazi na kutimiza ndani ya muda, na tulipeana hadi muda mfupi wa miezi mitatu kuhakikisha maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa sasa miundombinu imefika. Kwa hiyo utapeana taarifa na Mheshimiwa mbunge ya ufikaji wa mkandarasi kwenye maeneo hayo na utekelezaji wa mradi kwa mujibu wa mkataba.
Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna changamoto kubwa ya umeme nchini, lakini wamekuwa wakikata umeme bila kuwapa taarifa wa wateja wao na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaa vya majumbani, lakini pia na miundombinu ya viwandani. Je, serikali sasa iko tayari kuanza kuwalipa fidia wateja wao wanaoathirika na kukatika kwa umeme?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Kunti Majala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukatikaji wa umeme ni wa aina mbili. Kuna kukata kwa vile tumepanga kukata ili tufanye matengenezo, lakini kuna kukatika kwa sababu ya hitilafu ambazo ziko hata nje ya uwezo wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitu ambavyo shirika letu la TANESCO limejitahidi sana kufanya ni kutoa taarifa ya makatizo ya umeme yale ambayo tumeyapanga. Na kiukweli katika hilo mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tumewaelekeza na wamejitahidi katika siku za hivi karibuni, matengenezo ambayo yanafanyika tunahakikisha tunayaratibu na taarifa zinatolewa kwa wateja wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye yale makatizo ambayo hatukuyatarajia ni mashine imezidiwa kama ndugu zetu wa Kariakoo. Juzi tarehe 23 transformer moja ilipata hitilafu kwa sababu ilipokea mzigo mkubwa kuzidi ilivyotarajia. Mvua zimenyesha, waya zimekatika na vitu kama hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuhakikisha kwamba matukio hayo hayatokei, lakini tunaweza tukafika kwenye utaratibu wa kawaida kuona namna gani ambavyo sheria inaweza ikachukuliwa ili sasa yule ambaye anastahili kupata haki fulani aweze kuipata kwa mujibu wa sheria tulizokuwa nazo.
Mheshimiwa Asia Halamga, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha umeme wilaya ya Hanang' kwa kuwa kwa sasa kituo kinachotumika kinatumika kituo cha Babati na hivyo inaendelea kuleta changamoto kubwa kwa watumiaji wa umeme ndani ya wilaya ya Hanang'?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Asia Halamga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya utafiti na kubaini maeneo yanayohitaji vituo vya kupoza umeme na vimetengwa katika awamu tatu. Kuna wale ambao wana mahitaji makubwa sana tumeweka katika grupu la kwanza. Kuna wale ambao mahitaji yao kidogo yanaweza kuvumilika wako grupu la pili, na kuna wale ambao wanaweza wakasubiri mpaka baadaye. Na katika mradi uliotangulia kuutaja Mheshimiwa Mwenyekiti wa Gridi Imara ambao jumla unakaribia trilioni 1 na bilioni 900 unatekelezwa kwa miaka 4, kwa kuanzia tumepewa bilioni 500 na tutajenga vituo vya kupoza umeme 15 katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, taenda kuangalia kama eneo la Hanang' ni eneo mojawapo ambalo limeonekana lina uhitaji wa kituo cha kujengwa haraka namna hii au kitakuja baadaye kidogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe taarifa njema kwa waheshimiwa wabunge, mradi huu utakapokamilika 25 26 tunatarajia kila wilaya itakuwa ina kituo cha kupoza umeme cha gridi katika wilaya husika ili kuzuia waya kutembea kwa muda mrefu na hivyo umeme kupotea.